Habari za mchana mabibi na mabwana, karibuni waandishi wa habari. Tukio hili ni la kuwataarifuni waandishi wa habari, wananchi wa Tanzania, wanafunzi pia wa Tanzania kwamba kuanzia tarehe 8 Disemba mpaka tarehe 4 Disemba mpaka tarehe 8 Disemba kutakuwa na mafunzo maalum ya ubunifu. Kama nilivyokushatambulishwa, mimi naitwa Hannibal Bwire na profesa mshiriki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya ubunifu na ujasiriamali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokana na dira yake ya mwaka 2061, moja ya eneo kubwa sana la kimkakati ni kupanua na kuendeleza ubunifu na ujasiriamali. Sasa ndugu zetu hawa wa JAICA wamekuwa wakisaidia serikali yetu na wananchi wa Tanzania katika maendeleo katika nyanja mbalimbali, na kuanzia mwaka jana tumeshirikiana nao katika upande wa ubunifu, na ili kuendeleza ushirikiano huo kuanzia Desemba 4 mpaka Desemba 8 kwa kuna mafunzo maalum ya ubunifu yatakayokuwa yanaendeshwa na wakufunzi kutoka Japan kwa njia ya mtandao ili kusudi kuleta kupata uzoefu. Mbali na hapo, mafunzo hayo yatapelekea hao vijana watakaokuwa wanafundishwa kuweza kwenda kwenye training kwenye upande wa viwandani. Na labda kabla sijaendelea zaidi au kutegemea na maswali yatakayokuwepo, nimruhusu mkurugenzi mkuu mwakilishi wa JAICA Tanzania apate kuelezea tukio hili kwa Kiingereza.
Jina langu ni Hitoshi Ara. Ni furaha yangu kuwa hapa kusema maneno machache. I want to stop my Swahili because I cannot speak Swahili kidogo kidogo. Yeah. Thank you very much for coming to the JICA Chair press conference this morning, which will be organized next week from 4th December to 8th December. And we also organize open symposium on 5th December. So at first, I'd like to talk about what is JICA Chair. So Japan, as you know, Japan is the first country that has modernized from a non-Western background to establish a free, democratic, prosperous, and peace-loving nation. In that sense, Japan could serve as one of the best examples for developing countries, including Tanzania, to follow in their own development. At the same time, so Japan has extensive experience of development cooperation in Asia, of course, in Africa also, but we are mainly focusing on our development cooperation in Asia, and most of which have achieved remarkable social economic progress. So experience and the lesson learned through its modernization and development cooperation, Japan can lead development study globally and thereby Japan, sorry, I'd like to say again, so Japan can lead development studies globally, and thereby Japan can lead development and thereby contribute to the sustainable development. So when we talk about the development cooperation, mainly we are targeting a government official. But at the same time, so students or professor is also very important because they are grown up young people. And it is also very important that the young people fully understand what is the appropriate approach to achieve social and economic development. So, and at the first step of learning Japan's experience, lesson learned, I'm expecting Most of you know, this year, February, we conducted first JICA chair. Do you know? No. Oh, maybe later I'd like to share some kind of record or memo of our first JICA chair in University of Dar es Salaam. So at that time, more than 600 people, including online, attended the first JICA chair held at the UDSM in February this year. So I'm very delighted that there has been such a great response.
Naitwa Dr. Winnie Samuel Nguni, mratibu wa ujasiriamali katika Kurugenzi ya Ujasiriamali na Ubunifu ya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii programu imekuja kuangalia kusaidia wanafunzi katika kuwawezesha kufikiria mawazo yao ya kibiashara au prototype zao walizonazo, lakini pia waifikirie kwenye mlengo wa kuzibiasharisha. Kwa hapa tunasema ubunifu na ubiasharishaji wa huo ubunifu. Tumegundua kwamba wanafunzi wengi wanauelewa na ujuzi sana katika ufundi wa kutengeneza hizo bidhaa na hizo models za bidhaa walizokuwa nazo, lakini sasa wanakosa ule ujuzi, uelewa na maarifa ya jinsi ya kubiasharisha hizo bunifu zao. Kwa hiyo hii program ya ujasiriamali kati ya JICA na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inakuja hasa kuwawezesha wanafunzi kabla hawajatoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waanze kutekeleza mawazo yao kwa kuunda bidhaa, lakini pia kuanza kubiasharisha, hasa kwa kufikiria masoko, kufikiria jinsi gani ya kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza mawazo yao, kufikiria kama wanaajiri ajira, wanaajiri watu wa namna gani watakaowawezesha kufikia malengo yao ya kubiasharisha biashara zao, lakini jinsi gani watakavyochangamana na watu tofauti tofauti, watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba biashara zao zinafanya vizuri watakapokuwa nje ya mazingira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hili limekuwa tatizo sio tu kwa vijana ambao wako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hata baadhi ya wahitimu ambao wako nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii changamoto ni kubwa sana. Kwa hii program tunadhani tukishamuelekeza kijana ambaye ni mwanafunzi ambaye anaenda kuwa mhitimu jinsi ya kuanza kubiasharisha wazo lake la biashara akiwa hapa, inakuwa rahisi akitoka hapa kwenda kukabiliana na hiyo changamoto huko duniani, tayari anakuwa ameshaiva na ameshajua nini cha kufanya, na ndio lengo la hii program.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.